Hello my good people, this is the one and only speaking Cassim Mandanda. Na on today video naenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ku transform your trading career from zero to be a profitable trader. Nimeona watu wengi wanahangaika sana na strategy nyingi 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 ambazo kimsingi hazina maana na wanapoteza energy, wanapoteza muda mwingi kufanya research, kusoma vitu vingi ambavyo kimsingi havina maana na vinawafanya wao washindwe kufocus kwenye trading na kuweza kupata profit. So leo nimekuja kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukafanya trading iwe simple na ukapata profit zaidi na zaidi kwa kutumia hii simple approach ambayo naenda kukufundisha. So guys, before each and everything, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu hii, umelike na umecomment, lakini pia washa notification bell ili uwe wa kwanza kuwa notified au kupata taarifa pindi ambapo napo upload video mpya ya kuelimisha kama hii. As you know guys, YouTube hailipi. The money ambayo unaweza kupata YouTube ni ndogo ukilinganisha na energy ambayo unaitumia. So video kama hizi natengeneza for education purpose ili kuwafundisha watu, lakini it's like natoa for free. So unapo like na unapo subscribe unanipa mimi moyo wa kuendelea kutengeneza video kama hizi ili uweze kuelimika zaidi na zaidi. So turudi kwenye point yetu ni kwamba watu wengi nimeona wakihangaika sana na setup ambazo zina concept nyingi, wanaweka na concept nyingi ambazo kimsingi wenyewe wao wamekuja kuziona kwamba hata walipoanza kuzitumia hazi make profit. Sisi tumeelewana. So unakuja kugundua kwamba at the end of the day trading ni simple. Na ili iwe simple lazima ujue namna gani ya kusimplify. Kama kichwa cha habari cha topic yetu inavyosema, trading is simple when you simplify. Trading inakuwa ni rahisi sana unapofanya simplification ya trade ambazo unazifanya. So jinsi gani ya kusimplify ndivyo ambavyo ninavyoenda kukuonyesha katika video yetu hii ya leo. So stick with me kuanzia mwanzo hadi mwisho, usiskip kwa sababu kila part ni ya muhimu. So I hope unaweza kuwa umehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta strategy ambayo inafanya kazi. Unaweza kuwa umehangaika kwa muda mrefu sana kuangalia kipi kinafanya kazi ili uweze kuwa profitable trader. And on today video naenda kuonyesha jinsi gani ambavyo utaweza kutransform your trading career from exact zero mpaka uweze kuwa profitable kama utanisikiliza mwanzo mpaka mwisho. So simplicity ni urahisi. Simple imetokana na neno simple. Simple ni kitu kuwa katika hali fulani hivi ambayo ni rahisi sana. Simple but solid, rahisi lakini kipo katika hali fulani hivi ambayo ni nzuri. Sisi tumeelewana. So katika trading career yako unaenda vipi kuweka simplicity? Najua umesoma vitu vingi na vitu hivyo vingi ambavyo umevisoma ndivyo ambavyo vinakufanya wewe usipate faida. So kadri unavyozidi kuvisoma zaidi na zaidi ndivyo ambavyo utavyozidi kuchanganyikiwa na utaona forex ni ngumu kwa sababu umeshatoka kwenye basic. Unajua tunapoanza kusoma forex tunajifunza vitu vinavyoitwa support and resistance. Support and resistance. So support and resistance hii ni concept kubwa sana, ni kubwa sana. Mimi binafsi yangu huwa napenda sana kusema kwamba kama ningekuwa naanza kusoma forex leo hii, basi ningesoma support na resistance tu, ningesoma hivi vitu viwili basi, na ningekuwa na uwezo wa kutengeneza pesa, kwa sababu ndivyo ninavyovitumia mimi mpaka leo. Situmii ma concept mengi ambayo nimeyasoma, na nilipojaribu kutumia hizo concept nyingi nilipozisoma, most of the time nilikuwa nikipata hasara, kwa sababu nilikuwa na complicate vitu. Unajua vitu vinapokuwa vingi na complication inazidi kuwa nyingi, lakini kadri unavyozidi kuweka vitu viwe simple, na ndivyo ambavyo setup zako zinakuwa simple, na ndivyo ambavyo forex inavyotaka. Forex inahitaji simplicity. Simplicity kwa nini? Ili kurahisishia wewe kuweza kufanya maamuzi. Unajua unapochelewa kufanya maamuzi kwenye trading ndivyo ambavyo wewe unavyozidi kupata hasara. So ili uweze kuwahi kufanya maamuzi lazima utengeneze kitu kinachoitwa simplicity in your trading schedule. So leo ndo nitaenda kukufundisha hivyo vitu. So tutafocus na vitu viwili, support na resistance. Na kama nilivyosema hapo awali, mimi kama ningekuwa naanza kusoma forex leo ningefocus na hivi vitu viwili. Ningejua support inafanya kazi vipi na resistance inafanya kazi vipi ili niweze kuwa profitable zaidi. So let's see how to simplify. Leo nitakufundisha kipengele hichi cha support and resistance, and then katika next episode nitakufundisha vitu vingine zaidi. Hii ni 1 hour time frame. Nataka nikuonyeshe jinsi gani support na resistance zinafanya kazi na namna gani ambavyo unaweza kuwa profitable kupitia support and resistance. Kwa mfano, this was my support, hii ilikuwa ni support yangu, and the price right here iliyofika hapa ilienda juu. So maana yake basically price ikifika tena hapa itaenda juu. Very simple. And then what happened next ni kwamba price ilirudi, and then ilivyorudi iligusa hapa. So ilivyogusa hapa ilifanya nini? Ilienda juu. As you can see ilienda juu. So unachotakiwa kukifanya ni kwamba katika time frame ndogo kama dakika 15 you have to find what confirmation. So ukipata confirmation unafanyaje? Una press your orders na unaenda. As you can see price ilifika hapa ilienda juu. Very simple. Sijatumia ICT, sijatumia smart money concept, sijatumia SMRT, I don't know what concept nyingi ambazo sio sijatumia hata moja. Nimetumia tu support.
As you can see, nimepata trade. Very simple as you can see. So watu wengi wanaweza kusema ni rahisi sana kudraft lakini ni rahisi sana kufollow. Yeah, you have to practice. Unatakiwa ufanye mazoezi namna gani ambavyo unaweza ukaimaster hii approach ili iweze kusaidia wewe kwenye trading career yako. As you can see pia hapa nilikuwa na resistance and then what happened, price iliyofika hapa ilishuka chini. So this was your trade. Very simple and unique. So maana yake paka hapa nilikuwa na setup na trade mbili, hii hapa na hii hapa. Very simple. No SMRT used, hakuna SMRT ambayo imetumika, hakuna smart money concept ambayo imetumika, just support and resistance. So as a beginner trader lazima ujifunze sana kufocus na hizi level na usichukulie very simple. Usije ukaanza kucomplicate mambo ukategemea kwamba kuna profit zaidi kwenye kujua mengi. No, hakuna profit nyingi kwenye kujua mengi, badala yake utajichanganya. Sisi tumeelewana? So let me show you another example. Let me show you another example. Kumbuka tuna support za aina nyingi, tuna diagonal support, tuna diagonal resistance. So kwa mfano hii hapa ilikuwa ni diagonal resistance hapa, very simple. Baadaye price ili break katika hii diagonal resistance ikaja ku retest ikaenda juu. Very simple. You don't have to use a lot of energy. Hutaki kutumia energy kubwa kutrade hivi vitu. Hutaki kutumia energy kubwa kutrade hivi vitu. Simple. Unapata trade yako hii hapa inaenda hapa hadi juu. Very simple. Let's see another example. Kwa mfano hapa I had this kind of level right here, a level where kila price ilivyokuwa ikigusa hapa ilikuwa inashuka chini. As you can see, price ilikuwa inatembea hapa na inagusa inaenda chini. Very simple. Hautaki kucomplicate. Ukicomplicate ndivyo ambavyo unazidi kupata hasara. Simplicity is the key. So unaweza ukatembelea chati mbalimbali and then ukawa unafanya mazoezi kuangalia jinsi gani vitu vinavyofanya kazi ili uweze kujua namna gani ya kusimplify trade zako, namna gani ya kusimplify trade zako. Let me show you another example hapa. Just support and resistance, resistance yetu hapo, and hapa nikupo na hii diagonal. You see this diagonal hapa, price ilikuwa inatembea katika hii line. Baada ya kubreak hapa ilikuja kuitest ikaenda chini. Guys, na hii inahitaji uwe na miaka 2 kwenye forex ili uweze kuitrade, kitu ambacho ni uongo. Haihitaji hata mwaka, just miezi tu baada ya kusoma, ukifanya mazoezi mengi ya kutosha, hivi vitu unakuwa unaviona na ni very very simple. Lakini pia na hii hapa pia diagonal, I have this diagonal right here. Umeona? Baada ya price ku break hapa, what happened? Ilishuka chini. Very simple. Always simple, very simple. Also I had this level, nilikuwa na hii hapa level hapa, very simple. So unaweza kuamua kuwa unatumia support na resistance na bado ukawa profitable. Sio lazima uanze kuchora mamistari mengi, sijui SMRT, sijui nini, vitu ambavyo vitakuja vikuchoshe na mwisho wa siku utashindwa kufanya maamuzi sokoni. Simple setup are the most winning setup. Setup ambazo ni simple ndizo setup ambazo zina win. Mfano hapa tulikuwa tuna hii level, price ilivyo break katika hii level ilienda juu. So kumbuka pia tuna break of market structure. Iki break maana yake inaenda inarudi kuitest, unaingia unapata trade yako. Very simple. Even hapa ilikuwa hivyo hivyo, hata hapa ni hivyo hivyo, hata hapa pia the same thing. Tulikuwa tuna price iliyofika hapa Irudi chini. So basically price tena ikifika hapo itarudi chini. Guys, nadhani mpaka hapo tumeelewana how to simplify. So simplicity ipo ya aina nyingi sana na concept nyingi za simplicity. Na mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini naweza nikafika hapa labda, kwa nini najuaje naenda chini? Kwa nini nikifika hapa nisi break nikaenda juu? Kwa nini price ikifika hapa inarudi chini? Kwa nini isiende juu? Sababu ya kwanza ni kwamba hapa tuna level hii ilikuwa ni resistance, so maana yake price ikifika hapa inaweza ikaenda chini kwa sababu kuna probability kubwa lazima iende chini kwa sababu price mara kwanza ilifika hapa pia ilienda chini. So what you have to do ni kwamba unatakiwa utafute confirmation kwenye time frame ndogo. So how to confirm, namna gani ambavyo unaweza ukapata hii confirmation, unatakiwa ujifunze. Nina strategy hii ambayo nakufundisha hapa sasa hivi, ipo kwenye kozi yangu. So namna ya kuconfirm na namna ya kupata entries unaweza ukawa unaifanya kwenye dakika 15 and I will show you how, nitakuonyesha namna gani ya kuweza kupata hizo confirmation kwenye dakika 15. What you have to do, unatakiwa uweze kununua course. Ukishanunua course utaweza kujifunza confirmation jinsi gani ambayo unafanya kazi. So unahitaji vitu viwili tu vikubwa, unahitaji hizi level, lakini pia unahitaji confirmation kwenye time frame ndogo zaidi. So time frame ndogo zaidi unatumia time frame gani utakuja kuona. Una confirm vipi utakuja kuona kwenye course. So hakikisha unafanya mazoezi hapa, unapoelewa zaidi utahitaji kusoma zaidi zaidi kwenye course namna gani ya kufanya hichi kitu kiwe simple na ili uwe profitable zaidi na zaidi. So guys, I will see you in another beautiful section. Oh, so this was Mandanda. Bye bye.